Na kwa hisani yako ukaishirikisha umungu wako. Uliumba kwa mfano wako fadhili za uzima wa milele kama mchumba wako. Ingawa ilidanganywa na Shetani ikatengana nawe, lakini hukuvunja maagano uliyofanya nayo kama mchumba wako. Ulilifufua lile agano la kale. Hatimaye nyakati zilipotimia, alizaliwa Bikira Maria Mtakatifu katika shina la Yese. Roho Mtakatifu alimshukia na nguvu zako zikamfunika kama kivuli, apate kumzaa mkombozi wa ulimwengu pasipo kupoteza ubikira wake. Na huyo mkombozi alijifanya maskini, mnyenyekevu na mtii, akawa asili na mfano wa utakatifu wote. Alilifanya kanisa kuwa mchumba wake, akalipenda sana hata akajitoa mwenyewe kwa ajili yake, kulitakasa kwa damu yake. E Bwana, ulipenda kwa maongozi yako mabinti wengi wafuate mfano wake Kristo, wawe wafuasi wake, ili wapate heshima ya kuwa wachumba wake. Basi e Bwana, tunakuomba sasa washushie wanao hawa moto wa Roho Mtakatifu, uzidi kutia joto nia yao uliokwisha kuitia moyoni mwao. E Bwana, wajalie ili neema ya ubatizo izidi kung'aa ndani yao pamoja na usafi wa maisha yao. Waambatane nawe kabisa kwa mapendo, wakitiwa nguvu kwa nadhiri ya kitawa, wakae kuwa uaminifu na mchumba wao mmoja yu Kristo. Walipende kanisa mama yetu kwa moyo wote na kuwapenda binadamu wote, watie matumaini ya kupata mema ya mbinguni. E Bwana Baba mwema, tunakuomba uongoze kwa rehema yako hatua za watumishi wako na kuwalinda katika safari yao. Nao watakapofika waisikie sauti yake mbele ya kiti cha hukumu cha mfalme mkuu. Wasiogope kusikia maneno yake kama hakimu, bali wasikie sauti yake kama mchumba wao, akiwakaribisha vizuri kwenye harusi ya mbinguni.
Mama mkuu atampatia askofu pete kwa ajili ya kubariki, na baada ya hapo mama mkuu atawavisha masista pete hizo kwa niaba ya Kristo.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba uzibariki pete hizi ili wale watakaozivaa wawe na nguvu ya kushinda kila lililo ovu, wawe na unyenyekevu, wema na upole. Maisha yao yawe ishara ya mapendo na uaminifu kwako Mungu na shirika la masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo na kwa kanisa lote la Mungu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Naomba wengine tuketi.
Sister Agripina, Pokea pete hii kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwenye harusi ya furaha ya milele.
Amina.
Sister Rosina, pokea pete hii kwa maana umeposwa na mfalme wa milele. Uwe mwaminifu kabisa kwenye harusi ya furaha ya milele.
Amina. Baada ya tukio hili, mama mkuu atawakaribisha, na baada ya mama mkuu kuwakaribisha, masista wengine wote pia watawakaribisha.
Sister Agripina, Sister Rosina, ninyi ni mmoja wetu katika jumuiya yetu ya masista wa upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo. Tutashirikiana kwa kila kitu katika maisha, sasa na siku zote. Mwe waaminifu katika maisha yenu yote ya kumtumikia Mungu.
Amina.
Sister Agripina na Sister Rosina,
Ninyi ni wenzetu, tunaahidi kushirikiana nanyi katika maisha yetu, katika jumuiya yetu, ili iwe ishara ya mapendo na uaminifu kwa Mungu. Mungu atusaidie.
Tuwashangilie. Tuwapigie. Namkaribisha Sister Floriana anayeadhimisha miaka 25 ya utawa, ajongee mbele na atarudia nadhiri zake.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ee Bwana, kwa upendo na huruma yako kuu Umeniita na kunichagua mimi kumfuata Yesu mwanao. Ninakushukuru kwa mwito wako kwa ajili ya utukufu wa jina lako na ufalme wako. Mimi Sister Floriana Livinus Swai Charles Borromeo narudia nadhiri zangu tatu kwa kumfuata Yesu, kuishi katika usafi wa moyo, ufukara na utii. Ninaahidi kwa roho ya Mama Elizabeti kufuatana na katiba ya shirika letu kwa roho moja pamoja na masista wa shirika zima katika sala, utume na maisha ya jumuiya. Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa maombezi ya Bikira Maria Mbarikiwa katika kufanya juhudi ili maisha yangu yawe jibu la upendo wa Mungu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tumshangilie. Tumpigie makofi na vigelegele.
Na sadiki kwa Mungu moja, Muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye Mungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana
analeta uzima,
atokaye kwa Baba na Mwana,
anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea sadaka iletayo wokovu katika sherehe ya kutungwa mimba bila doa Bikira Maria Mtakatifu. Uwe radhi kuipokea na utujalie ili kama vile tunavyoungama kuwa yeye alikingiwa kila doa la dhambi kwa neema yako tangulizi, nasi pia kwa maombezi yake tuwekwe huru na kila dhambi kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimkinga Bikira Maria mtakatifu sana na doa lolote la dhambi ya asili, ili akitahirishwa na utimilifu wa neema yako aweze kumtayarisha mwanao mama stahiki na kudokeza katika yeye mwanzo wa kanisa lililo bibi harusi wake mtukufu, lisilo na ila wala kunyanzi. Bikira mwenye usafi kamili alituzalia mwana ambaye kama mwana-kondoo asiye na waa anaondoa hatia zetu. Nawe umemuinua Maria kuliko wote na kwa ajili ya watu wako, kusudi awe mwombezi wa neema na mfano wa utakatifu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu Unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuo wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, Mtakatifu Karoli Borromeo, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Isaac Amani, askofu msaidizi Prosper Baltazar Lyimo, pamoja na maaskofu wote, wakleri wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Upende pia kuwaimarisha katika nia yao takatifu hao watumishi wako ambao leo wamejitoa kwako kwa daima kwa vifungo vitakatifu vya nadhiri. Uwawezeshe wadhihirishe katika kanisa lako maisha mapya na ya milele Yaliyoandaliwa kwa ukombozi wa Kristo.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoko hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliowaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu. Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Matukufu yamenenwa juu yako Maria, na kwa sababu kutoka kwako limechomoza jua la haki, Kristo Mungu wetu.
Tuombe. Ee Mungu wetu, tunakuomba sakramenti tuliyopokea iponye ndani yetu madonda ya dhambi ile ambayo ulimkinga kwa namna ya pekee Maria mwenye heri kwa kutungwa mimba bila doa, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Mhashamu Baba Askofu, Mheshimiwa Monsinyori Paul Uria, Mheshimiwa Baba Paroko wa Parokia ya Patandi, viongozi wa mashirika, mapadri wote, Mheshimiwa Shemasi, Mheshimiwa Sister Felista, mama mkuu wa kanda ya Tanzania pamoja na bodi yake, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa wazazi, wanakwaya, ndugu jamaa na marafiki, tumsifu Yesu Kristo. Sisi masista tulioweka nadhiri za maisha siku ya leo tumesimama mbele yenu tukimshukuru Mungu kwa upendo wake mkuu, kwa zawadi ya uhai, kwa zawadi ya Ukristo, kwa zawadi ya wito. Hatuna maneno mengi, ila letu kuu ni shukrani kwa Mungu, shukrani kwa Baba Askofu aliyotuongozea misa siku ya leo, pamoja na mahubiri mazuri sana ambayo yametugusa kwa namna ya pekee, hasa kwenda kuziishi nadhiri zetu na kuwa waaminifu katika maisha yetu siku zote hapa duniani. Tunashukuru sana Baba. Tunamshukuru Mama Mkuu pamoja na bodi yake kwa niaba ya Mama Mkuu wa shirika Sister Sofia kwa kuwa tayari kuendelea kutupokea na kuturuhusu kuweka nadhiri zetu za maisha siku ya leo. Na pia tunawashukuru masista wote, walezi wote waliotulea kwa namna mbalimbali hadi kufikia siku hii ya leo. Tunawashukuru sana kwa ushirikiano wenu mkuu, kwa kutembea nasi hatua kwa hatua hadi kufikia siku ya leo. Tunaendelea kuomba msaada wa sala, tuendelee kuombeana ili nadhiri tulizoziahidi leo kwa maisha yetu yote tuweze kuyaishi kiaminifu. Tunawashukuru wazazi waliotuzaa na kuturuhusu kuendelea kumtumikia Mungu katika maisha haya, na zaidi sana walezi wetu walioko mbele yetu wanaowakilisha wazazi wetu siku ya leo. Tunawashukuru sana kwa uwepo wenu kati yetu. Tunawashukuru sana wanakwaya kwa kuitikia wito wa kuja kutuinjilisha kwa njia ya nyimbo. Tunasema asanteni sana, Mungu awabariki. Na imani tukiongea tutayarudia haya tu. Zaidi ya yote ni shukrani kwa Mungu na shukrani kwenu. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Namkaribisha Sister Floriana kwa ajili ya neno la shukrani. Sister, karibu.
Baba Askofu, Baba Monsinyori, waheshimiwa mapadre, shemasi, mama mkuu wa shirika letu Sister Felista Joakim ambaye anamwakilisha mama mkuu, wapendwa wanashirika wenzangu, watawa wa kike na wa kiume mlioko hapa, wazazi wetu, ndugu, jamaa, marafiki, walimu, walezi na wote mliotembea nami katika safari ya maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli nina furaha kubwa sana kusimama mbele yenu. Kama walivyosema wenzangu, neno kubwa ni shukrani. Sijui nisemeje neno linalotosha kumshukuru Mungu kwa neema na baraka alizonikirimia. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya maisha na uhai. Namshukuru kwa zawadi ya kanisa. Ni katika kanisa Katoliki nilipobatizwa, nikajitambua kama Mkristo, nikajua changamoto za kuishi Ukristo wangu, nikatambua wito, nikaelekezwa, nikafuata na nikapata nafasi ya pekee ya kumtumikia Mungu kama mtawa katika shirika hili la Masista wa Upendo wa Mtakatifu Karoli Borromeo. Ninamshukuru Mungu sana. Napenda nimshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa siku ya leo, kwa saa na wakati huu na mahali hapa, kwa kufika kwenu, hasa kwa Mwashamu Baba Askofu Mkuu kukubali mwaliko wa shirika na kukubali Baba Askofu afike kutuadhimishia ibada hii ya leo. Imekuwa ni faraja kubwa sana. Nashukuru sana Baba Askofu kwa mafundisho yako na kwa muda wako uliosafiri nami katika utume katika kanisa. Ni mara sio moja au mbili tumekutana hapa na pale katika kuhudumia watu na katika kuangalia na kutatua changamoto mbalimbali katika Ukristo wetu. Nakushukuru sana Baba Askofu, nawashukuru sana mapadre, nalishukuru kanisa kwa ujumla. Ni katika kanisa tu ndipo nilipojigundua mimi kama mwanadamu Mkristo na nikatambua kuna thamani katika kuishi huu wito. Ninawashukuru sana wazazi wangu, ndugu, jamaa, marafiki, walimu walionilea shuleni na zaidi sana watawa wenzangu. Mmenilea kila siku, tumefundishana, tumeelekezana. Katika hayo malezi ndio amenisaidia nikafika siku ya leo. Sio kwa sababu kwamba ni mimi ni mjanja au kuna kitu cha ziada nimefanya, hapana. Ni huruma ya Mungu tu na neema alizonikirimia kupitia mikono yenu na baraka zenu na neema mbalimbali mnazonikirimia. Ninasema asante sana kwa yale yote mliofanya kwa ajili yangu. Mungu awabariki sana. Kwa ndugu zangu, wanafamilia na kanisa la Mungu, nashukuru sana kwa kunipokea katika utume. Nilitumwa kwenu, mkanipokea, mkanishauri, mkanielekeza, na katika kushirikiana nanyi nikaendelea kujitambua na kujigundua mimi ni nani, na nikamfahamu Mungu zaidi na kuweza kumtumikia kati yenu. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Ninaomba muendelee kutembea nami kwa zawadi hii ya maisha Mungu aliyoendelea kunipa katika kumtumikia. Ninawashukuru sana. Mungu awabariki sana, aendelee kuwaimarisha katika changamoto mbalimbali kila mmoja anayopitia. Basi imani yetu iendelee kukua, tuzidi kumpenda Mungu na kumtumikia katika hali yoyote, ili mwisho basi Tufurahie lile taji alilotuandalia mbinguni. Wapendwa, ninayo furaha kusema kwamba kama nisingekuwa mtawa, sijui ningekuwaje sasa hivi, sijui. Lakini basi sio kwa sababu mimi nilimchagua Mungu, ila basi Mungu yeye tu kwa jinsi alivyo mjanja akanichagua mimi katika ujinga wangu wote na upumbavu wangu wote. Na namshukuru Mungu kwamba pia alinipa neema ya kukubali na kuitika wito huu. Sijui niseme nini, lakini katika miaka 25 sio mingi sana, lakini kuna mengi ya kujifunza. Mwanzoni nilikuwa nawaza sana kwamba mimi ninaweza nikamtafuta Mungu, naweza nikasali, nikafanya hivi na hivi. Lakini siku zilizokuwa zinazidi kwenda nikajua kwamba hata siku moja sikuwahi kuwa mjanja kumtafuta Mungu. Mungu alinitafuta kila sekunde ya maisha yangu. Na nilipogundua Mungu amenitafuta na amenipata, niliona aibu na kumshukuru. Basi jamani, la kwangu ni shukrani. Mungu ashukuriwe sana, abarikiwe sana. Nawapenda. Mungu aendelee kutubariki. Asanteni sana mapadre, asante baba askofu na wote mlioko hapa. Hata wale ambao wamefanikisha siku hii bila mimi kuwaona na kutokujua wamefanya nini, ninawashukuru sana. Kuna watu waliokesha wanashona nguo, wengine wanaimba mpaka usiku, wengine wanafanya nini sijui, na mlinzi na mpishi, na kila mmoja kwa nafasi yake. Ninamshukuru sana sana sana. Mungu awabariki sana.
Tunakushukuru sana sister kwa neno zuri la shukrani. Napenda kumkaribisha mwakilishi wa wazazi. Baba, karibu.
Watawa, masista na wote tuliojumuika hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa kutujumuisha siku ya leo na kwenye matukio kama haya ambao sisi tulipo tumeyaona kwa macho yetu. Tunaomba Mungu ajalie kwa wema wake hawa wanaokuja nyuma yetu sisi katika malezi, ili kupata viongozi kama hawa tulionao hapa, na waliweza kutuongoza kwa njia ya sala, kwa njia ya kutufundisha jinsi ya kufanya mpaka kufika hapa tulipofika. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Na kama Mungu hakujalia akatupa vipaji vya kuweza kusimamia haya yote tuliyoyaona kwa siku ya leo, ambapo vijana wanaokuja nyuma yetu ni wajibu wao waangalie hapa tulikofika na hapa tunakokwenda, ambao ni pagumu sana katika maisha ya sisi wanadamu. Ila Mungu akitutangulia na kutuongoza jambo la kufanya, basi yote atafanikishwa. Kwa hiyo shukrani zangu natoa kwa Mwenyezi Mungu kutusimamia mbele yetu mpaka leo, na hao wote waliosimama na kuongoza hawa ambao tulishuhudia leo kuweka nadhiri zao, na huyu aliyefika miaka 25 ya usista. Basi tunaomba Mungu aendelee kuwajalia hapa wanakokwenda, Mungu awajalie waweze kufikia hawa waliopata leo kuweka nadhiri, nao wafikie miaka 25, basi ili tuweze na sisi kumshukuru Mungu kwa haya yote. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana baba kwa neno la shukrani. Namkaribisha mama mkuu Sister Felista.
Mhashamu Baba Askofu Prosper Lyimo, Waheshimiwa, Mheshimiwa Monsignor Paul Ria, Mheshimiwa Baba Paroko Parokia ya Patandi, Father Ernest Kamugisha, mapadri wote, shemasi, itifaki ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya masista wa upendo wa Mtakatifu Charles Borromeo, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Kwa wema wake na upendo wake ambao ametukirimia katika siku ya leo, hasa tunaposherehekea sikukuu ya mama yetu Bikira Maria mkingio wa dhambi ya asili, lakini pia kwa kuungana kuwasindikiza masista wetu, Sister Floriana ambaye ni jubilanti wetu, Sister Agripina na Sister Rosina ambao wanafanya nadhiri zao za daima. Tumpigie Mungu makofi. Pili, tunapenda kushukuru sana Mhashamu Baba Askofu kwa utayari wako wa kuja kutuongozea ibada hii ya misa kwa ajili ya kuwasindikiza masista wetu wawili ambao wameweka nadhiri za daima, lakini pia kumtolea Mungu shukrani kwa Sister Floriana ambaye anasherehekea jubilei ya fedha miaka 25. Asante sana baba, tunashukuru. Lakini pia tunakushukuru kwa neno lako ambalo limetuimarisha kiroho, kila mmoja wetu ameweza kuimarika. Sisi masista wote pamoja na tunaowasherehekea katika siku ya leo, lakini pamoja na waumini wote, umesema tumshukuru Mungu kila wakati tuweze kuzishinda changamoto za dunia. Tumeumbwa kwa sura na mfano wake, kwa hiyo ni wajibu wetu kumshukuru Mungu na kuweza kumtumikia. Umetuambia mambo mengi, sisi sote wazazi pia kuwashukuru kwa kuweza kuwatoa masista, lakini pia kuwaomba waweze kuendelea kuwatoa watoto wao kwa ajili ya mito mitakatifu. Asante sana baba, tunashukuru. Shukrani nyingi zimeshatolewa, sitatoa zote kwa sababu nitakuwa narudia yale yale. Kwa hiyo tunashukuru sana mapadri wote ambao tumeweza kujumuika pamoja na sisi kwa kutoka jimbo hili la Arusha, kutoka jimbo la Moshi, kutoka jimbo la Geita Father Zenda, pamoja na kutoka majimbo mbalimbali. Asanteni sana. Lakini pia napenda kuwashukuru kwa upendeleo wazazi pamoja na walezi wa masista wetu, wazazi wa Sister Floriana pamoja na wazazi wa Sister Agripina na Sister Rosina kwa malezi yao, lakini pia kwa kuweza kuwatoa watoto wao ili waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Lakini pia kwa Sister Rosina na Sister Agripina, wazazi wao wametutangulia mbele ya haki. Tunaamini huko wanaombea watoto wao na ndio maana wanaweza kuendelea, na sasa hivi tunawasherehekea katika siku ya leo. Tuweze kuchukua dakika moja tuweze kuwaombea. Karibuni. Lakini pia shukrani kwa Padri Honore ambaye ameweza kuwaongoza masista wetu kwa mafungo pamoja na masista wengine ambao tulikuwa tujafanya mafungo ya mwaka. Ni mengi ambayo tumejifunza kutoka kwako ambayo ataweza kutuimarisha pamoja na masista wetu katika maisha. Tunakushukuru sana Padri kwa kuweza kutolea muda wako na kuweza kuandaa mafungo ambayo yalikuwa mazuri. Tunashukuru sana pia waumini wote kutoka parokia ya Patandi kwa ushirikiano wenu mzuri ambao mnatuonyesha kila siku, tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Tunashukuru sana na kuweza kuwatunza masista wetu. Tunajua hapa ni nyumba ya malezi novitiate ambapo kila sister anapitia hapa. Kwa hiyo tunaweza kushirikiana na nyie katika mambo mbalimbali. Asanteni sana kwa moyo wenu wa upendo. Tunaomba tuendelee kushirikiana hivyo hivyo na tuweze kuendelea kuombeana. Lakini pia tunawashukuru waumini kutoka KIA. Asanteni sana pia kwa upendo wenu, kwa ushirikiano wenu katika mambo mbalimbali ya kiroho na kimwili.
Mwenyezi Mungu awabariki pamoja na wanakwaya. Masista wameshashukuru, lakini tunashukuru tena, asanteni sana kwa kuweza kuimba vizuri. Mmeweza kuimba vizuri katika siku ya leo, imeweza kupendeza. Asanteni. Tunawashukuru masista wote wa Mtakatifu Charles Borromeo kwa kuweza kufika kutoka jumuiya zetu mbalimbali, lakini pia kwa ushirikiano katika maisha, lakini katika tukio hili la leo. Hasa zaidi.
Wa jubilei ya miaka 25 na waliweka nadhiri za daima ama nadhiri za milele. Hongereni sana, hongereni sana. Masista wapendwa, tunamuomba Mwenyezi Mungu kama Baba Askofu alivyotoa neno lake katika mafundisho, katika mahubiri yake, tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie mambo matano. Awajalie siku zote muwe na moyo wa upendo, moyo wa imani, moyo wa uaminifu, moyo wa majitoleo na moyo wa kusamehe. Na mko watatu, mmoja miaka 25, nadhiri za daima, basi mjue kwamba ninyi mnawaangazia wengine kuambia kwamba safari ambayo tumesafiri inawezekana. Kuambia kinachohitajika siku zote, mjikabidhi kwa Mungu, mjisimike kwa Mungu, muwe wasikivu kwa Mungu, na siku zote muwe tayari kuongozwa na sauti yake. Na pale ambapo mnaona mnakwama, mwambie Baba, sisi hatuna mwingine, wewe ndiye mweza yote. Na kwa namna hiyo muwe watu wa sala daima. Mkidumu kwa watu wa sala, mtawaombea shirika lote, mtawaombea wazazi, mtawaombea mapadre, mtawaombea watu wote. Na mnapoomba, kadiri zile sala ambazo mnazosali zinaunganika na sala za wengine, na hivyo nakuwa daima naposema tuombeane, naomba iwe ni kweli, isiwe ni kwa maneno, lakini iwe ni katika matendo. Napenda kwa namna pekee kumshukuru Hasha Baba Askofu, hasa kwamba yeye nalimfahamu wakati akiwa seminari ndogo, akiingia seminari kubwa, na alinigusa sana kutokana na upendo na utii wake, na pia alivyokuwa tayari kuwafundisha na kuwaelekeza vijana wadogo. Sasa mimi ni mzee, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mwaka huu kwenye tarehe ya 5 mwezi wa 7 niliadhimisha na kutimiza miaka 50 ya upadre. Lakini imewezekana hiyo hasa kwa sababu siku zote lazima kuwa tayari kumsikiliza Mwenyezi Mungu, kuwasikiliza viongozi, kuwasikiliza watu, na pia wa kwanza kabisa kujiweka mikononi mwa Mama Bikira Maria. Kwa njia ya Mama Bikira Maria yote yawezekana. Mungu awabariki sana, Mungu awalinde, awaongoze. Hasha Baba Askofu Prosper, nakushukuru sana kwa nafasi hii.
Tumshangilie tena wana jubilei. Ndio maana nimesema kuna wanaoadhimisha jubilei mbalimbali. Miaka 25, kuna mwingine miaka 25 huko. Huyu hapa tena anaadhimisha miaka 25 huyu hapa. Na pia wengine yupo wanaadhimisha labda miaka 25 ya ndoa, ya nadhiri, ya miaka 50, 70, wote tunawapongeza. Mungu awabariki sana. Sasa msiogope, sitachukua tena muda mrefu. Ni muda mfupi kabisa, na namshukuru sana Monsinyori ametupatia neno kabisa la kufunga. Sasa nimetumwa hapa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani.
Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, amenituma nifika hapa. Yeye ameenda pia kwenye majukumu mengine ya kichungaji. Kwa hiyo amenituma nije kusherehekea pamoja nanyi sherehe hizi, nadhiri hizi pamoja na jubilei. Nichukue nafasi hii kwa niaba yake kuwatakieni kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu, na heri wote kwa sherehe hizi zote. Baba Askofu Mkuu mstaafu Josephat Lebulu amenituma niwapatie salamu zake na heri na baraka zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo familia ya Mungu, maaskofu, mapadre, watawa wote wa kike na wa kiume pamoja na waumini wote Jimbo Kuu Katoliki la Arusha na kanisa kwa ujumla, tuko pamoja nanyi kusherehekea pamoja na kuendelea kuomba Mwenyezi Mungu endelee kuwabariki na kuwalinda. Sisi ni wanafamilia moja, familia ya Mwenyezi Mungu. Nanyi jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Mungu aliyependa kwa wema wake mkuu kuwakomboa wanadamu kwa kuzaliwa kwake mwanaye na Bikira Maria Mtakatifu, apende kuwastawisha kwa baraka yake. Mjaliwe kutambua daima na popote ulinzi wake yeye ambaye kwa kupitia kwake mmestahili kumpokea Muumba wa uzima. Ninyi mliokusanyika leo kwa moyo wa ibada, mjaliwe kurudi mkiwa na mapaji ya furaha za kiroho na tuzo za mbinguni. Na baraka yake Mungu mwenye
Tumeona wema wako Bwana Mungu, tumeona wema wako Mungu wetu, umetuonyesha mapito yenye haki, tumeelewa na kufafanua mema, ni wema wa ajabu, ni pendo, pendo kuu, pokea, pokea sifa na shukrani zangu, ni wema wa ajabu, ni pendo.